Naitwa Anthony David, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Praise God. Nilikuwa shule na kama kuna kitu nimetambua ni neema ya Mungu. Neema inakuanga ile kitu hufai kupewa lakini umepewa. Yaani huko unafaa kupata hiyo kitu lakini ulipata. Yesu, wewe kama wewe mwenye dhambi, huko unafaa kuenda mbinguni. Lakini sababu ya neema ya Yesu unaweza ingia mbinguni. Yaani sasa maisha yangu sasa imekuwa na God. Tangu nianzie high school mpaka sasa hii nimeona mkono wake. Nimebakisha mwaka mmoja nimalize na mambo ya high school. Na si ati ni kazi imekuwa rahisi, barabara haijakuwa straight. Barabara imekuwa panda shuka, imekuwa na mapotholes, imekuwa na mashimo kwanza zingine deep sana, zingine zikakuwa juu. Lakini sababu ya kukaa kwa Mungu nimeona mambo makubwa sana. Praise God. Praise God again. Niliingia form 1 kama mtu sijui kuomba vizuri. Singeomba sana. Lakini sasa nilijua kuomba nikiwa form 3. Ja kuomba ile kuomba kuomba. Kuna pale Yesu anaambianga disciples wake sasa wameenda Getsemane, yani amwezi niangalia dakika moja hadi wa saa moja, 1 hour hamwezi niona nikiomba, hamwezi omba, nawaambia mkeni muombe ndio ili msianguke katika majaribu. Praise God. Na sasa ndio nikajua siri ya Yesu. Yesu hapa anasema muombe ndio msianguke katika majaribu. Mbona maombi hufanya kazi. Kama Yesu ako na usiku, akienda asubuhi miujiza anafanya kwa urahisi. Hapo anafaa kuomba, anasema ponywa na umeponywa. Enda zako ushapewa, ushafanyia kumekuwa takataka. Praise God. Ambia ndugu yako omba. Omba. Invest time in prayer. Invest time in prayer. If there's a place where you can invest and never regret, it's at prayer. Praise God. Kama Mkristo, kama kuna vita moja na kuanga mzuri sana ni ile ya vita ya kiroho. Yesu amekualika kukwambia omba, enter to the spiritual realm and fight the battles that are there. So tutakaa hivyo chini ombe dakika mbili, nafikiri vita zitapiganwa, vita zinakuanga moto. Vita inakuanga moto. Ukiingia hivi kwa Mungu upige magoti uanze kuomba. Ile kuomba hadi unaisha nguvu bado unaendelea kuomba. Hapo sasa ndio Mungu anatakanga. Ndio Mungu akuje kuonyeshe sasa vita yako inakaa hivi. Ukiomba unafungulia macho unaambiwa kuna shida pale, kuna shida pale, kuna shida hivi, kuna shida hivi. Praise God. Praise God again. That invest time in prayer. Elijah, James chapter 5, chapter 4. Yes, James anaambianga Wakristo kuwa maisha ya mtakatifu ikana nguvu katika mambo zake. Kwa mfano tunaangalia Elijah. Elijah aliomba na kukakosa mvua kwa miaka 3.5. Kitu ilifanyika, hakuna mtu alikuwa anaweza kufanya hivyo, ni Elijah alifanya. Sababu ile za unaomba kuna neema inaachiliwa juu yako. Grace inakuwa juu yako. Usiniambie kati ya farasi na miguu za binadamu, miguu ya binadamu inashinda farasi. Praise God. Elijah akamwambia Ahab, enda kutakuwa na mvua. So ni ufike home mapema amuonyeshewe. Ahab ni nani? Akakisha farasi akaenda. Elijah naye ni nani? Akakimbia na akampita na akafika mbele yake. Neema, ambia ndugu yako neema. Omba ukuwe na neema katika mapenzi ya Bwana. Omba ukuwe na neema katika mapenzi ya Bwana. Praise God. So kwa hiyo yote, invest time in prayer. Jua angushie grace juu ya maisha yako. Praise God. Na Mungu abariki.
Amen, amen. Tupigie Tony makofi mazuri. Invest in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio kila kitu. Hallelujah. It's like venye unafanyanga shopping kwa nyumba. Si unafanyanga shopping ndio isiishe haraka. Na si unafanyanga shopping at least ile wakati utaona inapungua, at least hiyo pesa utaweza kufanya kitu kingine, si ndio? Even in prayer, just invest in prayer. Hallelujah. Barikiwa sana Tony kwa neno mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine tafadhali? Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yake yatimizwe, ili kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu kashinda. Wewe omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mama omba, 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 Tafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Baba, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata usikie umefinyika namna gani, maombi ndio inaweza kusaidia, sio pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mashetani, unajua sisi tunadhani tukiwa na pesa mingi tunaweza kupiga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni kitu bure sana, lakini maombi ndio inaweza kupigania kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilegea kwa maombi na utacheki, utaona mambo yako kuna venye inalegea. Haleluya. Praise God. Ukiangalia kuna wakati ya uombi, unaona pia wewe kuna mambo ambayo haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hata tu kuzidi kuomba kila wakati na Mungu atusaidie. Kuna mtu mwingine ambaye ana testimony. Kuna mtu akona testimony, a burning testimony. Yaani hakuna kitu Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha niwaambie kitu moja. Kitu nimekuja kulearn mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unaona the more unatoa testimony kenye Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Atazidi kukutendea mengi zaidi. Praise God. But Mungu akikutendea then unyamaze, Mungu anaona kama huyu mtu hajaridhika na kenye nimefanya nini? Nimemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha wana mwamba wa Amber Salvation tuwe tunajaribu kutolea Mungu testimony zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kulala kuamuka sio mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kuamka asubuhi hiyo nguo mzuri hiyo. Si ati ni wewe. It's by the grace of God. Haleluya. So acha tuwe tunajaribu kutolea Mungu ushuhuda kwa yale ametutendea. Tusikuwe tunatoa tu ushuhuda ati juu tumepewa pesa. Haleluya. Praise God. Na nimefunga hapo. Mungu abariki na Mungu ni mwaminifu kwa kila wakati. Haleluya. So nataka tuende kwa haraka iwezekanavyo. Hapo pengine najua Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.